Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa. Ni siku njema kwa ajili ya makusudi yake, kwa kazi kubwa aliyotupatia katika msimu huu wa nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko katika msimu mpya. Kumbuka, si watu wengi wanaweza kupokea nguvu ya mabadiliko kwa sababu ya kutokuamini. Kama nilivyokwisha kukwambia huko nyuma, Bwana alinijia mwaka 2014 na akanipa kitabu hiki, akaniwekea moyoni na akaniambia maneno haya unayoyasikia yaandike. Kwa hiyo nalisikia kutoka kwa Bwana. Watu wengi hufanya bidii kusikia kutoka kwa watu, lakini Bwana alinipa maneno haya na akanambia, liambie kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko kwenye volume 11, volume 11. Leo tunaanza volume 11 chapter 1. Juzi tulikuwa na volume 10 chapter 2, ilikuwa inazungumzia agano la damu, na ile volume 10 chapter 1 ilikuwa inazungumzia agano la chumvi, agano la chumvi. Na ukitaka kufaidi mafundisho hayo, irudi kwenye channel yetu ya Tengwa TV ujifunze zaidi na zaidi na kusikia zaidi na zaidi, na utaona mabadiliko, utapokea nguvu ya mabadiliko. Kumbuka nilikwambia huwezi kubadilika mpaka kumekuwa na force ya kukubadilisha, kumekuwa na nguvu ya kukuletea mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijakuachilia mafundisho haya kwenye volume 11, ni mafundisho magumu sana. Kuanzia volume 11 tunakwenda mpaka 15 kwenye chapter hizi kuna mafundisho magumu, semi zake ni ngumu sana, maelekezo yake ni magumu sana. Kwa hiyo ni mpaka watu watakaokuwa makini kutulia. Na unapokuwa unasikiliza mafundisho haya, kama uko peke yako, basi jifungie ndani, usitake mtu akubugudhi ambaye hahusiki na haya mafundisho. Na kama mko wawili watatu, basi mnyamaze kimya mnapokuwa mnasikiliza, kwa sababu unahitaji kusikia na kusikia neno moja. Unaweza usilielewe hata kama utalirudia mara tano, mpaka uwe na sauti ya ndani ya Roho. Sauti yako ya ndani iwe na kusemesha kwamba mtumishi wa Mungu anamaanisha hiki. Bwana Yesu asifiwe. Yule roho ndani yako awe na sauti, na ile sauti ikusemeshe ili usikie sauti ninayozungumza mimi. Maana yake ni sauti ndani ya sauti. Kwa sauti yangu si ya kwangu, ni ya Bwana. Kwa hiyo inapotoka, inatoka na uwezo wa mabadiliko na nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo inahitaji na uwe na sauti ndani yako ambayo inaita wito wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimwombe Mungu kwa ajili ya somo la leo na volume 11 kwa chapter 1. Baba, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako juu ya watu wote walioko duniani. Sante kwa ajili ya saa hii na wakati huu ulio mwema ambao Mungu umenijalia kusimama kwenye madhabahu yako takatifu. Ninaomba rehema na msamaha kutoka kwako. Naomba Bwana unisamehe mimi mwenyewe na uwasamehe wanaonisikiliza pia, na watu wote walioko ulimwenguni wasamehe, maana wewe ni mtakatifu sana. Tunajitahidi kuwa watakatifu kama wewe ulivyo, lakini mara nyingi tunajikwaa katika mambo mengi. Baba, tunaomba utusamehe na kutusafisha kwa damu yako, utusaidie kabisa kuweza kuitwa wanao katika jina la Yesu Kristo. Damu yako iliyomwagika msalabani ikawasamehe watu wote ambao wanapolipokea hili neno, damu yako iende sambamba na hili neno, maana neno lako ndio linawatakasa watu na kuwaleta kwenye kweli yako. Unasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo Bwana, wanapolisikia neno, wewe unapeleka sauti ya imani ndani ya hilo neno, na wanapolisikia hilo neno, nguvu ya mabadiliko inaingia, wanaifikiria toba. Wanapokuja kwenye toba, e Bwana, tazama damu yako iko tayari kusamehe na kufuta makosa yote ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Hata wanaoamini leo hili neno wakiwa bado hawajaamini kuokoka, maana tafsiri ya kuokoka ni ngumu sana. E Bwana, peleka nguvu kwenye hili neno itakayoleta msamaha wa dhambi, itakayoleta ondoleo la dhambi katika jina la Yesu. Hata kama dhambi zina uwezo kiasi gani, lakini kwa hili neno watu wakatolewe kwenye mafungamano ya uovu na dhambi zao, ukawatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli, ukawalete ukombozi kwa wakati mkamilifu, na wakati mkamilifu ndio huu, e Bwana.
Wakati ulionikusudia kuihubiri injili ya uamsho na mabadiliko ya msimu mpya na matengenezo ya kiroho ndani ya watu wako, e Bwana, kuanzia mwaka 2023 kwenda mpaka 2030. Hatujui nini Bwana kitatokea na hatujui mambo gani umeyapanga katika msimu huu, ila ni kwa wale machache ambayo Mungu umenipa kunifunulia, yale machache ambayo Bwana umenipa kunifunulia, hayo ndio mimi nawapa watu wako. Bwana, waliponiambia kuna mabadiliko ya miaka 7 kuanzia 23 mpaka na 30, dunia sasa inaingia kwenye mabadiliko haya, na ni mabadiliko makubwa sana ambayo si watu wengi wanaweza kufunuliwa jambo hili. Bwana, bila neno lako kwenda na hii nguvu ya mabadiliko, watu wako hawatafunguliwa akili zao. Wafungue akili zao wapate kuelewa na haya maandiko, wapate kuelewa na ufunuo, wapate kuelewa na hiki kitabu, wapate kuelewa na mabadiliko ya kiroho yanayokuja, wapate kuelewa na msimu huu. Kila mtu apate kuelewa, kuanzia marika yote ya watu, watoto wadogo mpaka na wazee, kila mmoja apate kuelewa, wanaume na wanawake, kila mmoja apate kuelewa, maana saa ya ukombozi imekwisha kutimia. Usije wakapitwa na ukawaacha. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Wewe uliyeko nyumbani unayenifuatilia kupitia Tengwa TV, na wewe uliyepo ofisini ambao umepata wasaa hii kuingia kwenye TV yako au simu yako, uliyepata nafasi hii ukiwa kila mahali popote ulipo, una wakati mwema ambao Mungu amekupa. Sasa leo somo letu linazungumza juu ya nguvu ya mabadiliko. Tuko kwenye nguvu ya mabadiliko na volume 11 kwenye nguvu ya mabadiliko. Tunaanza na chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 1 kwenye volume 11 inazungumzia juu ya agano la sadaka. Agano la sadaka. Bwana akaniambia, kawaambia watu wangu waweze kujua agano la sadaka. Agano hili ni la sadaka. Kumbuka nilikwambia kuanzia volume 10 tutakuwa tunatembea na maombi, na nilitembea sana kwenye hilo eneo la maombi, na nikakwambia kwenye volume 10 na hizi chapter zake, maana yake nitakuonyesha uhusiano uliopo kwa mtu anayemtafuta Mungu na kile anachokitafuta, kwamba Mungu anatafutwa. Wengi wanajua Mungu anatafuta kwa njia ya maombi, na ndio maana kila jambo mtu anapeleka kwa Mungu kuomba, na maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Ni kweli kabisa, tunapaswa kufanya namna hiyo. Na nikakuonyesha agano la chumvi na nikakuonyesha agano la damu ya Yesu Kristo. Kwenye volume hizo 10 chapter 1 na 2 nilikuonyesha hayo maeneo. Kwa hiyo leo nitakuonyesha kwenye chapter 1 volume 11, hili ni agano la sadaka. Nitakwenda kwa kufundisha juu ya agano la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku ndani kuna vipengele ambavyo ni vizito sana, ambavyo unapaswa unielewe kwa makini, na leo nitakwenda polepole ili nisikupite, kwa sababu ni neno zito na mafundisho haya ni mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mathayo. Tuko Mathayo. Kumbuka Bwana aliponijia akaniambia watu wangu hawajanielewa wala hawajanifahamu. Akaniambia nilipokuwa nimekuja katikati yao, mimi ni nuru ya ulimwengu, na nilikaa katikati yao, na nuru ikafunguka ikamwagika kwa watu wote, lakini watu wakaikimbia nuru, wakaenda gizani, wakajificha kule. Bwana Yesu asifiwe. Nini kiliwakimbiza gizani? Maandiko yanasema matendo yao yasije yakaonekana. Lakini ni kwa sehemu tu, kuna kitu kiko ndani yake hapo mpaka wakakimbia. Kwa sababu kama Yesu ni Mwokozi, kwa nini unamkimbia? Na kama Yesu ni nuru, kwa nini uikimbie nuru? Kwa sababu nuru ni mchana, na tunafanya kazi zetu wakati wa mchana. Tunaona kabisa kila mtu anafanya kazi za ufanisi wakati wa mchana, si wengi wanaojiweza kufanya kazi wakati wa usiku. Na hata kama ni usiku, unahitaji nuru, maana yake unahitaji kuweka taa ili iweze kukusaidia kumlika au kuviona vitu ambavyo unatakiwa uvifanyie kazi. Kwa hiyo Yesu ni nuru na yeye ni mwanga. Alipokuja duniani wakakimbia watu, lakini leo wale aliowajilia na kuwaluzukia ni ile nuru yake ikawaluzukia nuru, hawataki kutembea ndani ya nuru, japo wanaipenda nuru, lakini kuna shida kubwa ya uelewa. Sasa nitakuonyesha jambo la kwanza au kipengele cha kwanza, kipengele A kwenye agano la sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye nguvu ya mabadiliko, haya maagano matatu tuliyotoka nayo kuanzia volume 10, agano la chumvi na agano la damu, na sasa tunaingia kwenye agano la sadaka, kwenye nguvu ya mabadiliko. Maana yake ni kwamba Yesu alipokuja kama nuru na watu wakakimbia, wakakataa, wakapenda giza, ili matendo yao yasije yakaonekana, wakakemewa. Si kwamba walikuwa hawaitaki nuru, ila nuru ilikuja kama mtu anayeweka wazi. Yaani ni kitu kilikuja, ni nuru, lakini shida ya kwamba walikuwa wanaitaka nuru kwa sababu nuru inasaidia kufanya kazi, lakini walikimbia si kwa sababu hawaitaki, bali walikimbia kwa sababu wanadhalilika kwenye hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hawaitaki nuru, bali ni kwa sababu wanadhalilika kwenye nuru. Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Iko mifano mingi sana kwa matendo mbalimbali yanayofanyika duniani. Si kwamba watu hawataki nuru, ila ni shida ni kwamba hawataki kudhalilika, lakini nuru wanaipenda. Hasa huko sitaki kujiingiza sana. Sasa nakuja hapa kwenye neno agano. Maana ya agano ni mkataba, makubaliano, makubaliano au mkataba, na mkataba huu unafungamana pande mbili. Sasa agano linakufunga wewe na Mungu, linawafungamanisha pamoja. Unaona watu wanaingia mikataba mbalimbali, serikali na makampuni fulani fulani wanaingia mkataba, maana yake ni maagano, wanakubaliana. Na hakuna agano bila sheria. Ili agano liwe thabiti, maana yake kunakuwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa agano la sadaka ambalo linafungamanishwa kati ya mtu na Kristo Yesu. Kumbuka, Yesu ndiye aliyetumwa kama sadaka na mtoa sadaka ni Mungu. Kwenye mambo ya kutangulizi, kabla sijaenda kipengele A, acha nikupe utangulizi kidogo upate kunielewa. Mtoa sadaka wa kwanza aliyeleta agano likawa agano jipya, likaitwa agano jipya. Na ili agano jipya lina vipengele vya maagano ndani yake: agano la chumvi, agano la damu Yesu Kristo na agano la sadaka, na maagano mengine ambayo nitayafungua kwenye hizo volume zinazofuata. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau tulipotokea kwenye volume 10, nilikwambia hivi, maombi kwamba ndiye chombo pekee kinacholeta ushirika wa kwamba namwendea Mungu. Kwa hiyo unamwendea kwa njia gani? Kwa maombi. Sasa hayo maombi tafsiri yake imekosewa, na ndio maana maombi yanakuwa shida sana kwa watu wengi, na kunakuwa na tabu kubwa kwa kila mtu. Maana ukisikia fundisho kama hili unasikia ndani hukumu, unachoma moyo, unasema niingie kuomba toba. Ni maombi. Chakula kikitengwa unasema tusali kwa ajili ya chakula, tuombe. Ukitaka kusafiri unasema tuombe. Ukitaka kuanza ibada kama nilivyotaka kuanza hapa, nimefanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya wakuu wa nchi na wafalme. Maandiko yanasema kuhusu maombi. Yesu akasema ombeni mtapata, tafuteni mtaona. Wanafunzi wa Yesu akamwambia, Bwana tufundishe kusali kama Yohana naye alivyowafundisha watu wa kusali. Kwa hiyo utaona maombi ni kama jambo ambalo jengo kubwa, yani ni jengo. Sasa humo ndani yake kuna kila kitu, humo ndani ya hilo jengo ndio utaona kuna nini, kuna hiki, kuna kile, kuna kile, lakini ni jambo kubwa maombi. Kwa hiyo utaona likifundishwa neno, mtu akisikia hukumu ya lile neno anasikia analia, anaomba Mungu nisamehe. Kwa hiyo utaona maombi ni kitu kikubwa sana. Sasa usisahau huko, maana nitakuwa nagusa kidogo kidogo kwenye neno maombi, kwenye neno maombi, maombi nitakuwa nagusa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona maandiko yanasema kwenye ile Nyakati wa Pili sura ya 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakitafuta uso wakiniomba, yanazungumziwa maombi. Kwa hiyo maombi ni kama nyumba. Unasema mwalimu, unaongea nini? Nakupa tu utangulizi. Ukienda kwenye ile Isaya sura ya 56 ule mstari wa 7, maandiko yanasema kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hiyo maombi ni nyumba, inaitwa nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nilikuwa tu nataka kukublush hapo ili usipotee kwamba kila kitu kiko hapo kwenye maombi. Ila shida maombi ndio tafsiri yake haieleweki. Sasa narudi hapa nilipo. Nimekwambia katika kipengele A, kabla sijakieleza, nataka nikupe utangulizi. Utangulizi ili upate kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye utangulizi, usipouelewa utangulizi, hutaelewa mbele. Naenda wapi? Kwenye utangulizi, kabla sijasoma Mathayo 6:19, Yohana sura ya 3, ninazungumzia kuhusu agano, nakupa utangulizi wa agano. Ule mstari wa 16 ni mstari ambao hata watoto wa Sunday school wakija tu leo kanisani watajifunza na wataushika, na ni mstari ambao hakuna mtu anayeweza kuusahau kwa sababu ni mwepesi. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa mimi nitakuonyesha uzito wa huu mstari kwenye utangulizi. Nimekwambia hili ni agano la sadaka. Kwa nini watu wengi watembei na Mungu na wanaomba? Kwa nini watu wengi hawafiki mahali walipotakiwa kufika mpaka maisha yao wanazeeka kabisa duniani, na ukicheza vibaya unakufa na jehanamu unakwenda, na ulikuwa umeokoka? Kwa sababu kuokoka ni kitu ambacho hakijawahi kufundishwa. Pengine huko mbele tukifika volume 15 nitaeleza kuokoka, maana ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye volume 15 hapo, volume 16 nitakueleza kwa nini maana ya kuokoka. Lakini nikianza leo utachanganyikiwa kwa sababu hujawahi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali kila mwaminie awe na uzima wa milele. Okay. Huu uzima unaozungumzwa, tuanzie mwisho, awe na uzima wa milele. Okay, tutafute uzima. Uzima uko wapi? Ili nikienda kipengele A kwenye chapter 1 volume 11 unielewe. Angalia uzima wa milele. Yohana sura ya 17. Uzima wa milele ni kitu gani? Na kujengea tu utangulizi. Huu ni utangulizi. Sijaanza bado kuingia ndani. Maandiko yanasema ule mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Okay. Kumbe uzima wa milele ni kujua, kumjua Mungu na Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwajua hao wawili, Mungu wa kweli wa pekee na Yesu uliyemtuma, tafsiri yake ndio uzima wa milele. Okay. Najua hujanielewa. Acha nirudie. Yohana 3:16 ni mafungamano ya pande mbili yanayoonyesha makubaliano, ambayo tafsiri ya makubaliano haya yako kimkataba na kisheria. Na mkataba huu tafsiri yake kiroho umeitwa agano. Sasa agano hili linamhusisha Mungu na mtu. Maana yake pale katikati kilichowafunganisha kati ya Mungu na mtu, ili huyu mtu aupate uzima wa milele. Maana yake katikati imesimama sadaka. Mungu alipomtaka mtu hakumchukua, wala sheria haikumruhusu amchukue kirahisi. Mungu alihitajika atoe sadaka, ndipo makubaliano ya kumchukua huyo mtu yafungwe. Najua umeanza kunielewa. Funguka akili zako katika jina la Yesu. Funguka akili zako. Huyu Mungu, sikwambii Yesu Kristo, nakwambia Mungu. Mungu alitaka mkataba na mtu. Alitaka maridhiano ya makubaliano. Huyu mtu alitoka kwake akapotea. Lakini aliporudi mara ya pili akamtafuta huyu mtu awe naye, awe miliki yake. Akakuta huyu mtu anamilikiwa na falme zingine. Kwa hiyo ikamgharimu Mungu ili kuingia makubaliano ya kisheria na mtu au watu. Mungu akaambiwa hivi, ni lazima ufanye agano na hao watu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hilo agano ni agano la sadaka. Wakati Yesu ananijia usiku ule, ananiambia wapelekee watu wangu maneno haya. Wanahitaji uzima wa milele. Watu wanahitaji kuokoka, wanahitaji kumuona Mungu, lakini hawataniona. Maana agano la kwangu ili nifungamane nao, tushikane. Mimi ni sadaka. Yesu akaniambia yeye ni sadaka, na yupo aliyemtoa ambaye ni Mungu. Alimtoa. Alipomtoa ndipo makubaliano yakaingia, yakawekwa. Watu hawanielewi. Ngoja niende Danieli. Huu ni utangulizi. Angalia Danieli sura ya 9 mstari wa 24. Maandiko yanasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutiwa muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. 25. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, na katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Masihi anamaanisha Kristo. Masihi maana yake mpakwa mafuta, ndio maana ya Masihi. Naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake kutakuwa na pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo. Na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu ya mwenye kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko yanaonyesha mambo matatu kwenye utangulizi. Yanaonyesha uthabiti wa agano, eneo la kwanza. Eneo la pili linaonyesha kutokuwa na kitu. Yule mtolewa sadaka atakuwa hana kitu. Ule mstari wa 26 unasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Na watu, angalia, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo. Kwa hiyo hapa kuna falme zinazungumzwa hapa ambapo sio somo langu. Nataka tu kwenda ndani ili nikupanue, ili tukienda mbele usije ukapoteza uelekeo, usije ukapotea dira. Bwana Yesu asifiwe. Haya anaonyesha uthabiti wa agano. Alafu anaonyesha ili uthabiti huu wa agano uweze kufanyika, Masihi atakatiliwa mbali, atakuwa hana kitu. Sasa kwenye neno kutokuwa na kitu ndio kuna utambulisha uthabiti wa lile agano ambalo agano hili atafanya na watu wengi kwa muda wa juma moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kufafanulia hilo juma moja maana yake nini, ila nataka kuonyesha kutokuwa na kitu kwa Masihi. Masihi atakuwa hana kitu. Neno hana kitu, unabii huu umekwisha kutimia kwenye hatakuwa hana kitu. Maana yake shetani alimpelekea vitu alipokuja ulimwenguni, alikuwa hana kitu, huku akiwa kama sadaka.
Alipokwenda kujaribiwa pale jangwani, pale nyikani, angalia, shetani akamletea vitu ili awe navyo, ili abatilishe agano. Maana agano linamtaka anayeleta mafungamano, yeye aliye kama sadaka asiwe na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia, kwa sababu ni sadaka ambayo ndiyo inatafsirisha agano, huyu mpinga Kristo ambaye atafanya kazi na yule joka na yule nabii wa uongo. Angalia mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi. Uthabiti wa agano ni ile sadaka ambapo imetokea kwenye kutokuwa na kitu, ambapo ni kinyume kabisa na focus ya Wakristo wengi. Wanapomtafuta Kristo wanataka kuwa na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni kwa nini agano la sadaka lilipoingia kwa Zakayo lilisafisha mali za Zakayo? Sadaka ya agano ambaye ni Kristo alipoingia kwa Zakayo, angalia maandiko yanasema kwenye ile 19 Luka ule mstari wa 7 na wa 8, Zakayo akasimama kwa furaha akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya mali yake namrudishia mara 4. Yesu akatafsiri maneno yale, leo wokovu umefika. Okay, wewe unaotafuta wokovu kwa maombi, unaona hiyo shida? Bwana nisimamishe niweze kusimama kwenye wokovu. Unaona maombi yako hayo, ndio maombi yako. Sasa kwenye nguvu ya mabadiliko, ilipoenda nguvu ya agano la sadaka ikaingia kwa nyumba ya Zakayo. Ilipoingia ikamfundisha Zakayo cha kufanya kiroho, nguvu ikaingia. Zakayo akasema, nasafisha mashamba yangu na manyumba yangu, natoa mali zangu na hazina zangu ziko benki zote. Agano linanikataza nisiwe na kitu, nisiwe na kitu, maana Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Zakayo akaondoa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu tu kuonyesha na kupanua kwenye utangulizi, na sijui kama leo nitaimaliza hii chapter, sijui, acha nijitahidi, maana watu ni wavivu wa kusikia. Angalia, turudi Danieli. Naye atafanya agano, ule mstari wa 27 sura ya 9 ya Daniel. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Hapa kuna wafalme wawili kwenye mstari mmoja. Kuna mfalme ambaye atafanya agano na watu wengi kwa muda wa juma moja, alafu na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo. Na ukiendelea mbele, anazungumza na ghadhabu imekuja kusudi imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Maana yake huyu mwenye kuharibu ndiye mpinga Kristo atakayelisimamisha mahali pa kutolea sadaka ili kutafsiri lile agano. Atasimamisha chukizo la uharibifu ili kulihalifu lile agano lililo thabiti. Wanajua sijaeleweka, acha nirudie kwenye mstari huu wa 27 unaonyesha wafalme wawili. Mfalme wa kwanza ambaye ni mtakatifu anaitwa Kristo Masihi, yeye atafanya agano na watu wengi. Atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Anaposema kukomesha, maana yake ni kwamba Waisraeli hawamtumaini Bwana kama mwokozi wao, wala hawamtafuti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kafara zao na sadaka zao ni mkazo wa agano la kale na taratibu za Musa. Wanamsubiria mkombozi. Kwa hiyo wanapotoa sadaka zile, zile sadaka hazilengi kwenye lile agano ambalo Yesu amekuja kwa sadaka, kwenye lile agano. Uwe makini kunisikia, hiki ni kitabu kigumu sana. Kwa hiyo sadaka itakomeshwa, maana sadaka ile haileti uthabiti kwenye agano, kwenye agano la sadaka ambaye ni Kristo. Kwa hiyo kwa sababu wao sadaka zao zitakuwa zinaelekezwa kwa mpinga Kristo, zinatakiwa zikomeshwe. Sadaka zote ambazo leo zinatolewa makanisani nyingi zinaukuza ufalme wa yule joka na yule nabii wa uongo. Sasa sadaka hizo, kuna mahali ambapo wameshikilia ule mfumo wa ibada, na walioshikilia mfumo wa ibada ni Wayahudi, Waisraeli. Kwa hiyo sharti ule mfumo wa ibada ukomeshwe na sadaka zao zikomeshwe. Zikikomeshwa, mpinga Kristo atasimamisha chukizo la uharibifu, ndipo watakaposhituka. Mbona mahali ambapo tunatoa sadaka ziende kwa Mungu wakiwa wanajidanganya? Kwa nini huyu anayejiita Yesu ameweka anayejiita Kristo, ambaye wao wanamwamini kama mpinga Kristo? Maana wanajua huyo ndio Yesu wao, watamwamini, watamuinamia, watamsujudia, watasema ndio Kristo wao. Mwisho wa siku atawageuka. Mahali pa sadaka ambapo sadaka zao zinatolewa, yeye atasimamisha chukizo la uharibifu. Ndio maana nimekuambia huyu mtu, hizi ni falme mbili. Angalia, huyu mtu anazungumzwa na hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Sasa mwenye kuharibu ni yule mnyama na yule joka, na ghadhabu imemwagwa juu yake. Nafikiri umenielewa. Unafikiri ni kwa nini Yesu alipokutana na yule kijana tajiri, yule kijana tajiri alihitaji kumfuata Yesu. Yesu akamwambia haina shida. Akamwambia Bwana, wewe ni mwema. Akamwambia kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu. Wazijua amri, usizini, usiibe, usiseme uongo na nini. Kijana akasema hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja ili uingie kwenye agano. Maana agano hili la sadaka, ukitaka kuwa mkamilifu umepungukiwa na neno moja. Angalia, ukitaka kuwa mkamilifu, maana yake ukamilifu upo kwenye agano la sadaka. Huyu kijana akasema, niambie, niko tayari. Kama aliweza, kwani aliweza? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini, ili usiwe na kitu, alafu ingia kwenye agano. Unaona hiyo shida? Unaona hiyo shida? Hiyo ni Marko. Marko sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 18 mpaka wa 25. Soma mwenyewe, fuatilia maandiko. Kumbuka ile Yohana 3, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae awe pekee, awe sadaka, ili kila mwamini asipotee, awe na uzima wa milele. 17 Yohana 3 inasema uzima wa milele ndio huu, wakujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu. Sasa ili umjue Mungu, maana yake Mungu ni mtoa sadaka. Kumjua Mungu maana yake ni kumjua Mungu kama mtoa sadaka. Alafu Yesu Kristo unamjua, na Yesu Kristo yeye kama sadaka. Kwa hiyo unahitajika ujitoe na wewe kama sadaka na umjue Mungu kama ni mtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia maandiko yanavyozungumza. Acha nikutoe Danieli, utayumba, kichwa kitakuuma. Acha nikurudishe kwenye Marko na kujengea tu msingi. Angalia hiyo Marko sura ya 10 mstari wa 18 tuanzie 17. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Hilo ndio lilikuwa swali. Lakini Yesu hakujikita kwenye uzima wa milele kwenye swali lake. Alijikita kwenye kumuita mwema. Tutaona hapo mbele. Hata alipokuwa akitoka kwenda mjiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, angalia, Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Kwa Yesu kabla hajajikita kwenye uzima wa milele ambao jamaa alikuwa anasema nifanyeje ili ni urithi uzima wa milele, Yesu akamwambia kwamba uzima wa milele ni jambo lingine. Tuzungumze kwanza, kwa nini umeniita mwema? Kwa sababu ni lazima nikufutie tafsiri ulizonazo. Usinipambe pambe kuniita mwema, kwa sababu uzima wa milele unaotaka wewe umefichwa kwenye ujuzi wa kujua. Sasa uzima wa milele uko kwenye ujuzi wa kujua. Unaposema ujuzi wa kujua, maana yake ni ujuzi wa kweli. Sasa nitakuonyesha kipengele A kinachotafsiri lile agano kuwa ni la sadaka. Kwa Yesu akamwekea kigingi kizito, akamwambia usinipambe kuniita mwema. Tumalizane kwanza, hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Ila mmoja tu ndiye Mungu. Mstari wa 19. Wazijua amri? Yesu akamuuliza, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, uheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu alimtega tu, maana Yesu alikuwa anaongea mambo ambayo yule kijana alikuwa anayafanya. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Enenda ukauze vyote ulivyo navyo, vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Ni maneno ambayo wote tunayaruka, alafu tunadakia Yeremia 10, Isaya, adui zako watapigwa kwa njia, watakuijia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Unataka hiyo? Unakimbilia baraka za Ibrahim, baraka za Isaka, baraka za Yakobo. Sikiliza, si jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliponijia akaniambia, watu wangu wanatafuta uzima wa milele, hawataupata. Watu wangu wanatafuta wokovu, hawataufikia. Wananiomba, wananipigia makelele. Kwa nini? Hawanijui na agano hawalijui. Kwa hiyo wanajizungusha mle mle wakifikiri yumo Bwana. Maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, waombaji wanazunguka mle mle, lakini hawawezi kumwona Mungu, amejificha mno. Huyu jamaa akaambiwa maneno magumu, akasema ehe, na utakuwa na hazina. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, Jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka tumetokea Yohana 3. Nakwambia huu ni utangulizi. Kwa hiyo huyu jamaa akazuiliwa kumfuata Yesu na akazuiliwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ambapo ndio uzima wa milele. Ufalme wa Mungu maana yake uzima wa milele. Kwa hiyo akazuiliwa asimfuate Yesu, maana hana sifa, agano halimkubali. Wangapi leo agano limewakatalia na bado wanang'ang'ana? Hivyo unafikiri kumwita Yesu kwenye maneno ya kinywa chako ambayo wewe unaita maombi, unafikiri ndio kuingia kwenye agano? Unafikiri ndio kuingia kwenye agano la sadaka? Sio hivyo. Okay, hii debate ikaendelea. Ikaendelea. Wanafunzi wake wakashangaa mno kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Si Yesu aliyeuliza, ni wao ndio waliuliza hili swali. Kwa nini? Maana yake walitafsiri kwamba kama aliyeshika amri amekataliwa, aliyekataa kuzini na uasherati ameukataa, aliyekataa uongo na kunywa pombe, anayewaheshimu babake na mama yake amekataliwa, kwamba hata urithi uzima wa milele. Sasa ni nani awezaye kuokoka? Wakilenga Yohana 3:16 na wakilenga Yohana 17 mstari wa 3, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na kuonyesha mabadiliko. Haya ni mabadiliko. Maana yake ulikuwa unaelekea magharibi, mimi nakurudisha uende mashariki, kwamba huko unakoelekea umepotea, rudi huko. Na kuna watu wengi sana ambao kiufahamu wa kinafsi wameenda miaka 30 mbele kwenye wokovu, lakini hawajaanza hata moja. Kila siku ni sifuri, sifuri, sifuri. Wana miaka 40 kwenye wokovu kwa maana ya tafsiri zao za ufahamu wa nafsi, lakini Mungu hajawahi kuhesabia hata moja, hata moja hawajawahi kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agano la sadaka, linawataka tu wale ambao wanakubali. Angalia wanaokubaliana. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, angalia, sio kwamba mmeacha vyote mkanifuata. Kesho kutwa nikiwa msalabani mtanikimbia, mtanikimbia tu na mtaondoka. Angalia, Yesu akasema, amini nawaambieni. Petro anasema mmeacha vyote, mimi nawaambieni hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno zito sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno haya yana tafsiri uzio uliowekwa kwenye ufahamu wako, ambao uzio huu au ukuta huu ulikuwa umewekwa kwa huyu kijana tajiri, aliwekewa ukuta. Na ukienda mbele baadaye kidogo ndio Yesu akaenda kwa Zakayo. Alipoenda kwa Zakayo, Zakayo angalia, hakusema Bwana niombee sala ya toba ili niokoke, ili niurithi uzima wa milele. Zakayo hakusema hivyo. Hakuna mahali anasema Zakayo akapiga magoti, Yesu akamwekea mikono, oh, Mwalimu Tengwa, niombee sala ya toba, najisikia nimesikia mafundisho yako, nataka kuokoka. Zakayo alisema nini? Angalia Zakayo alichosema na kuonyesha agano la sadaka na jinsi ilivyo shida kuingia.
Kwenye ile agano. Wengi wanaita jina kuokoka, lakini si kuingia kwenye ile agano. Angalia Luka 19 ule mstari wa 7 na wa 9, wa 7 mpaka wa 9. Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakasema ameingia kukaa katika nyumba ya mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akasema, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Okay, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alifanya nini? Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano na wewe. Angalia lile agano ambalo Mungu alikuja kufanya na Ibrahimu, ili huyu Zakayo mpaka anaitwa mwana, kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa nini? Zakayo ametikisa kwenye hazina zake. Alipoenda kwenye sanduku akafunua dhahabu, akafunua benki akaunti yake. Yesu akasema, haiwezekani mtu kufanya namna hii mpaka nguvu ya mabadiliko imeingia. Nguvu ya mabadiliko ndio ilienda kwa Zakayo, ikamuingiza kwenye agano la sadaka. Jambo la kwanza Zakayo alilofanya sio kusema Bwana niokoe niingie mbinguni. Zakayo kusema alifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hakuna maneno kama hayo ambayo Yesu ameyaelekeza kwenye toba, wala hakuna katekisimu wala liturujia inayoelekeza kiroho toba maana yake ili watu waingie kwenye agano la sadaka, bali ni tendo la sadaka ndilo linaweza kumwingiza mtu kiroho kwenye agano la sadaka, si maneno ya kusema Bwana nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaambiwa na Mungu, toa mwanao uingie kwenye agano, lete mwanao awe sadaka. Akampa Mungu Isaka, akaingia kwenye agano, akawa baba wa imani kiagano. Mpaka leo baraka tunazozipokea kwa Bwana ni za Ibrahimu. Yesu anatuunganisha na Ibrahimu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unasema mwalimu, maana yako ni magumu sana. Yule mwanamke kahaba, Yesu alipokuwa nyumbani kwa Simoni mkoma, yule mwanamke alianguka. Wakati anaanguka, kitu cha kwanza baada ya kumfuta Yesu nywele zake mavumbi, akamfuta kwa nywele zake, akamfuta kwa machozi, machozi ndiyo maji, akafungua kibweta cha mafuta cha Mariamu. Angalia, alipokifungua kibweta cha mafuta, alipokimwaga tu, askofu moja jina lake Yuda, huyo alikuwa ni askofu, akasema haya mafuta yangeuzwa, wangegawiwa maskini wote, tusingekuwa na bajeti ya kutenga mafungu ya maskini. Jambo la kwanza huyu mama alilofanya ni kufungua hazina. Alipofungua hazina yake akaingia kwenye agano, maana agano lilimletea nguvu ya mabadiliko, likaleta machozi ndani yake. Alipolia machozi, Bwana akaangalia nini cha thamani amekiweka huyu mwanamke. Huyu mwanamke si swala la machozi na si swala la nywele, ni swala la mafuta safi ya nado yenye thamani nyingi. Ndio Yesu akasema ameniandaa kwa maziko yangu, na popote itakapohubiriwa Injili huyu mwanamke atasemwa. Kwa nini? Maana ameingia kwenye agano. Wanasema mwalimu, hatukuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kitabu cha Mwanzo, wakati ule sura ya 4, wakati Kaini na Abili, hakuna mwinjilisti aliyekwenda kuhubiri tubuni muiamini Injili ili muokoke. Hakuna. Ni nguvu ya mabadiliko ya msimu ule ilienda kwa Abili na Kaini. Ilipowakuta hawa waumini wawili na baba yao ndiye mchungaji, mchungaji aliyepotoka kutoka kwenye bustani, wanaanza kuishi maisha ambayo hawakuwahi kuyatarajia. Mungu akasema nitaanza kutembea na watoto, acha niwaingize kwenye agano la sadaka.
Maandiko yasemi Kaini na Habili wakaenda kufunga na kuomba. Maandiko yasemi Kaini akafungua kanisa na Habili akafungua kanisa, huyu akawa mchungaji na huyu akawa shemasi. Hayasemi. Maandiko yanazungumzia agano la sadaka. Soma sura ya 4 ya Mwanzo, habari za Habili na Kaini. Angalia, Kaini akaleta kwa Bwana, alikuwa ni mkulima, mazao hafifu. Habili alikuwa ni mfugaji, akapeleka wanyama walionona na kondoo walionona. Sasa mwalimu, hatukuelewi. Mwanzo sura ya 4, maandiko yanasema hivi, sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, maana alikuwa analima, alikuwa ni mkulima. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali na sadaka yake. Maana yake agano, ili Mungu aanze kutembea na watu wake, alihitajika sadaka. Na ni sadaka gani? Angalia sadaka ya Habili, wanyama wa kwanza. Maana yake vitu vya kwanza unavyovipenda wewe, vya kwanza kwenye maisha yako, vitu vya kwanza unavyovitamani ndio sadaka itakayo kuingiza kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agano la sadaka. Danieli anasema Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa na kitu. Okay. Ukitoka hapo unamkuta Nuhu. Ili Mungu airidhie ardhi. Angalia agano sura ya 8 kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome maandiko. Ule mstari wa 15 wa sura ya 8 ya Mwanzo. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitambacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka naye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambacho na kila ndege na kila kilichokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Sikiliza, Kaini na Habili, Bwana hakuagiza watoe sadaka. Ilo Kaini alisikia kutoa sadaka, akaleta mazao kwa Bwana, akaleta wanyama, walisikia kutoa. Nguvu ya mabadiliko ilikwenda, wakasikia kufanya. Yesu alipofika kwa Zakayo hakumwambia toa sadaka. Nguvu ya mabadiliko ilipoingia, akasikia kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu hakuagizwa na Mungu toa sadaka. Alipoambiwa na Mungu toka katika safina na vitu vyote ulivyo navyo, wanyama na ndege na wadudu waliokuwemo, toka kwenye safina. Alipotoka akajua jambo la kwanza ni sadaka. Ili nitembee na Mungu natakiwa kutoa sadaka. Angalia, alipojenga madhabahu akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena nchi baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo na majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini, wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Ukiendelea mbele, ndio Mungu anaweka agano. Ile sura ya 9, Mungu akaweka upinde wa mvua, akamwambia Nuhu, sitaipiga tena dunia kwa maji kama nilivyofanya. Lakini haimaanishi kwamba hatapiga kwa mafuriko, hakusema, ila alimaanisha kuigarikisha dunia nzima. Lakini kupigwa dunia kwa mahali mahali anapiga, lakini si kwa maana ya kiujumla wake.
Kwa kuiangamiza dunia kabisa. Imewekwa kwa ajili ya moto wa milele, Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kilichomsukuma Mungu kuingia kwenye makubaliano ya Nuhu na ardhi, Nuhu na nchi, Nuhu na ardhi, Nuhu na mbingu, ili wakubaliane kuishi sawasawa, ili Mungu asiangamize vizazi tena, ni sadaka. Ndio ikaleta agano. Kwa hiyo ninakufundisha ili upate kuelewa. Usije ukajidhania unamwita Mungu kwa maneno, Mungu atakuitikia. Mungu haitiki kwa maneno. Hakuna mahali mafundisho ya kiroho ya Bwana yanaelekeza kwamba Mungu ataitwa kwa maneno. Haiti kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haiti kwa maneno. Ngoja twende kwenye kitabu cha Mathayo tulipokuwa, ile sura ya 6 mstari wa 19. Maandiko yanasema Yesu akiwa anafundisha, kumbuka tumetokea Mathayo sura ya 5 tunakuja mpaka hapa. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi, kwa maana hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa Yesu anaonyesha umuhimu wa sadaka kwenye agano la sadaka, kuipeleka sadaka yako mbinguni. Lakini yakwambia na kurudishia hapa, ondoa mawazo kutoa ili ubarikiwe. Futa hiyo akili. Unabarikiwa kwa kushika maagizo ya Bwana na kuenenda katika njia zake, na kwa kutii, kusikia sauti yake kwa bidii, kutunza, kufanya maagizo yake akuagizao hivi leo. Lakini habari ya sadaka ni mkakati wa kimpango kisheria unaoleta mafungamano kati ya wewe na Mungu, kumjua na kukaa naye na kutembea naye. Mahali sadaka zako zitakapokuwepo na moyo wako utakuwepo. Malaika alipelekwa kwa Kornelio, si ili Kornelio aongezewe alichotoa, japokuwa utaongezewa, lakini usiwe na hiyo imani, usiwe na mtazamo hasi. Mungu hufanya tu, kwa maana hiyo ni kanuni. Maana wewe ukifanya unapanda, itazalishwa tu. Hiyo ni kanuni, lazima izae. Wewe mkazo wako uwe kuingia kwenye agano, mahali sadaka yako ilipo na moyo wako utakuwepo. Wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoweka mkazo kwenye kubarikiwa, kupokea, maana yake utakuwa umeharibika moyoni. Kwa hiyo agano litakukataa, ijapokuwa utakuwa umetoa. Lakini ukitoa kwa mlengo wa kwamba ninaweka nitakakokwenda, mahali moyo wangu utakapokuwepo na hazina zangu ndipo zitakapokaa, hazina zangu zilipo na moyo wangu utafata huko. Malaika akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho mbinguni. Kwa hiyo unatakiwa upate toba ya Roho Mtakatifu, uzaliwe mara ya pili, ili sadaka zako zisije zikapotea wewe ukiwa haupo, wewe na wewe uende kule kule kama zilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Unaweza ukapata hasara nyingi za mali zako, lakini hujawahi kumtolea Mungu hata nusu ya hasara ambayo ulishawahi kuipata au ambayo itakuja kutokea katika maisha yako. Hiyo jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengele A ndani ya hili agano kinaonyesha akili au hekima. Maandiko yanasema ile 17 mstari wa 3, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, huu ndio uzima wa milele. Kwa hiyo neno kujua maana yake ufahamu. Kipengele A kwenye chapter 1 kwenye volume 11 kinaonyesha akili. Unapouendea uzima wa milele, maana yake uwe na akili. Unajua Bwana alichoniambia, nilikuwa naongea na watu fulani, sijui kama ni juzi au jana, nikawa nawaambia, who is Jesus? Who is Jesus? And what is Jesus? Yesu ni nani na Yesu ni nini? Nilikuwa naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kujiuliza Yesu anaingiaje ndani yako? Unapookoka au ulipookoka, Yesu anaingiaje ndani yako? Nionyeshe kanuni na formula ya Yesu kuingia ndani yako na kufanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaonyesha kujua, kumjua Mungu. Angalia kitabu cha Ayubu kinachozungumza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuijilia. Acha tuisome. Angalia maandiko yanazungumza kitabu cha Ayubu. Si watu wengi wanaweza kuelewa Mungu yukoje na Yesu ni nani na Yesu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 na ule mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Angalia, kujua maana yake understanding, maana yake ufahamu, understanding. Kwa hiyo ukiambiwa Yesu nini, ni kwa nini waombaji wengi sana wanaingiwa mapepo? Kwa nini wachungaji wengi sana wamejisajili Freemason? Ni kwa nini wainjilisti wengi sana wanataka hela? Kwa nini unahubiri ili upate hela? Kwa nini mkazo wako ni pesa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huna akili. Kuna watu wamekosa kazi za kufanya, akaenda akafungua kanisa, akilenga kanisa liongezeka idadi ya watu ili apate sadaka, lakini si sadaka kwa maana ya sadaka kwa Mungu, apate hela. Unaona kasoro iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni injili ya kweli iletayo nguvu ya mabadiliko kwenye kitabu hiki na kuletea mabadiliko. Angalia Kutoka 35 mstari wa 31. Maandiko yanasema, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Kutoka 35:35 nasema hivi, amewajaza watu hao akili za moyoni ili wamtumikie katika kazi za kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi na samawi na rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kuvumbua kazi za werevu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ili lilikuwa ni kanisa la jangwani, lilikuwa linatembea. Hili kanisa la jangwani lilihitaji kumtumikia Mungu, na kulikuwa na sanduku la agano lilitakiwa litengenezwe, na hema itengenezwe, na nguo za makuhani zitengenezwe, na taratibu za ibada ziweze kutengenezwa vizuri, kila kitu kikae sawa sawa. Angalia tafsiri ya kuokoka, tafsiri ya kumpokea Yesu ni kupewa akili, ni kupewa hekima. Kwa hiyo ule utaratibu wa sanduku la agano kutengenezwa na mambo mengine yote, kilichohitajika ndani yao hawa jamaa walipewa Yesu, walipelekewa Yesu moyoni. Maandiko yanasema Kutoka 35 kuanzia mstari wa 30, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi. Anaposema roho ya Mungu, maana yake Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana. Kwa hiyo kwenye kipengele A chapter 1 kinaonyesha kumpokea Yesu kwenye agano la sadaka. Yesu anapokelewaje? Kwa sababu akili za yule kijana tajiri, ufahamu wake haukujua ya kwamba agizo la Bwana la kumwambia kauze vyote ulivyo navyo, kama angelitii, ndio ilikuwa Yesu kuingia moyoni. Maana yake ndio akili.
Zakayo alipotoa zile mali ndio akili, maana ndio wokovu katafsiriwa kwamba leo wokovu umefika humu. Zakayo hakujiandaa kwamba Yesu anaokoa wala wokovu unaingiaga. Alishangaa Yesu anaongea lugha inayosema wokovu umeingia humu, lakini tendo alilolifanya ni la kiakili, ndiko kumpokea Yesu. Wewe Yesu umempokea kama nani? Who is Jesus and what is Jesus? Yesu ni nani na Yesu ni nini? Yesu ni hekima. Yesu ni maarifa. Unampokea Yesu, unampokeaje? Bwana Yesu asifiwe. Angalia walivyomtafsiri wale mitume waliokuwa wavuvi, walitafsiriwaje na wale Mafarisayo? Unasema watu hao wamepata wapi hekima hii ambao hawakusoma? Walitafsiriwa Yesu lazima anapoingia ndani ya watu hekima itokee na akili. Ni vikundi vya waombaji wangapi ambavyo vina vita, vina mafarakano, vinajidai, vina masengenyo, wanaunungunika, lakini ni waombaji wanasema tunamkaribia Mungu. Maana yake hawana Yesu moyoni. Sikwambie hekima ya dunia hii, nakwambie hekima ya Mungu. Yesu ni hekima. Unajua Sulemani, wakati Mungu anamwambia, Mungu alikuja kwenye ndoto ya Sulemani, ndoto ndotoni. Unawezaje kuchagua jambo jema ukiwa unaota? Nitakufundisha siku nyingine kwenye volume zinazoendelea. Unawezaje kuchagua jambo jema ukiwa kwenye ndoto? Mungu akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nami nikutendee. Akamwambia, nipe mtumishi wako hekima na roho ya ujuzi ya ufahamu, nijue kuingia na kutoka, roho iliyo bora. Kwa hiyo anaposema nimemwita jina lake Bezaleli, nimemjaza roho wa hekima, maana yake nimempa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua bidii za kiroho mlizo nazo mbinguni hazitafsiriki kuwa ni bidii za kiroho katika kumtafuta Mungu, zinatafsirika kwamba mmemwacha Mungu. Nilikwambia nina lugha ngumu kwenye lugha hii. Bidii za watu wengi waliookoka mbinguni hazitafsiriwi kama ni wokovu au matendo mema. Bidii ulionayo ukiwa umepotoka akili ya kimungu, una akili. Angalia Warumi 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni maombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Okay, hawa jamaa walikuwa wameokoka na walikuwa wanajiita wameokoka, lakini muombaji Paulo kama mwombezi na mtume na mwalimu anagundua hawa jamaa hawajaokoka, na Paulo anaingia kwenye maombi ya dua na kufunga. Anaandika barua kwa Warumi kwamba ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwombayo Bwana, yani Mungu, ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Hii anamaanisha nini? Angalia, hawa jamaa walikuwa na bidii katika Mungu, lakini ni wabinafsi. Kwa hiyo walipotafsiriwa katika uchaji wa Mungu, wakajikuta wana bidii katika Mungu, lakini ni wachoyo. Wana bidii katika Mungu, lakini ni wanafiki sana. Wanapelekana mahakamani na kesi zimejazana kwao, wanagombania makanisa na wanagombania sadaka. Paulo akaona kama hali ya leo ilivyo, kila mmoja anawaambia njooni kwangu kuna upako, njooni kwangu nitaleta divai, nitawaletea breakthrough. Akagundua hawa jamaa wana bidii katika Mungu, lakini si kwa ajili ya Mungu, hawana maarifa. Kwa nini? Angalia, maarifa, wokovu sio kwa ajili yako, wokovu ni kwa ajili ya wengine. Ndio maana Yesu akasema kwenye ile Mathayo sura ya 5, Ule mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, ili wamulikie wengine. Ni wangapi leo wamepokea nuru, ni mwangaza kama Yesu, halafu wako chini ya pishi? Unapokuwa mnafiki na mwenye kujipenda mwenyewe, sikiliza, wokovu si kwa ajili yako, wokovu ni kwa ajili ya wengine. Unasema nini? Sikiliza, unaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 inasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo huwaangaza wote waliomo nyumbani. Maana yake unapoweka balbu, ile electricity, ule mwanga unatokea, power inatokea. Maana yake ile balbu sio kwa ajili ya kujinufaisha yenyewe. Mwanga ni si kwa ajili ya taa. Mwanga ni kwa ajili ya watu walio ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe ni mwanga, wewe ni nuru. Kwa hiyo unaposhindwa kufanya kwa ajili ya wengine, ndio maana Yesu alimhitaji kijana tajiri atoe sadaka kwa wengine. Unapojilimbikizia mali, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unajenga nyumba za wapangaji nyingi, zote za kwako. Sikiliza, utakapokufa hutakuwa na kitu. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wape watu wengine, ili ni agano la sadaka. Wamulikie wengine, wewe ni nuru, mulika kwa wengine. Wokovu si kwa ajili yako. Wowote wanaookoka kwa ajili yao wanaitwa wanafiki. Mwalimu Tengwa ana injili ngumu. Sikiliza, ni injili ngumu, nguvu ya mabadiliko. Unapookoka si kwa ajili yako, unaokoka kwa ajili ya wengine, ili uwamulikie wengine. Yesu alipokufa msalabani kama sadaka, hakufa kwa ajili yake, alikufa kwa ajili yetu. Rinda ramasaya kesandarabose. Ni wangapi leo wameokoka kwa nafsi zao? Maandiko yanasema wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, si katika maarifa. Maana maarifa ni kufanya kuingia na kutoka kwa ajili ya wengine. Sulemani aliomba hekima na maarifa ili aitumie kwa ajili ya wengine. Ndio maana jaribio la kwanza lilipokuja kwa Sulemani, lilikuja kujaribu hekima aliyoipokea. Angalia, alileta wokovu baada ya hekima ile kusema kwamba huyu mtoto akatwe, kila mtu achukue kipande. Ile hekima ikavumbua mtoto ni wa yule mama aliyesema, basi mpe ndugu yangu, mpe huyo mwanamke mwingine, mtoto asife. Malkia wa Sheba alikuja kwa ajili ya hilo neno. Maana yake Sulemani alifanya kwa ajili ya wengine. Maana alisema hivi, Mungu nipe hekima mtumishi wako, ili nijue kuingia na kutoka mbele ya watu wako walio wengi. Nani atakayeweza kuamua watu wako walio wengi hao? Ni wangapi leo wapo kwenye maombi kwa ajili ya wengine? Ni wangapi wanaojitoa sadaka kwa ajili ya wengine? Ni wangapi wanaoweza kufungua biashara kwa ajili ya wengine? Ni wangapi wanaweza kujenga nyumba kwa ajili ya wengine? Ni wangapi wanaweza kununua magari kwa ajili ya wengine? Ni wangapi wanaweza kusomesha watoto wa wengine, sio wa kwako, ukawasomesha watoto wa wengine? Agano la sadaka linataka ufanye kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako. Leo unakuta wana maombi, amejifunga kinguo, amejikumbatia, mimi nitaenda kwa amani, niko mtakatifu, anajitengenezea mwenyewe kwa utaratibu kake. Sikiliza, Yesu akirudi uendi, hata kama ufanyeje utaenda. Ninakuhakikishia kama Bwana aishivyo. Maandiko yanasema wale wanawali watano wenye busara na wenye wali watano wapumbavu. Inazungumzwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Busara. Sasa anaposema nitakayo sala moyoni mwangu ni kwa ajili ya ndugu zangu ili waokolewe, wakijua kumtafuta Mungu lakini maarifa hawana. Mithali 1 mstari wa 7. Angalia, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo Yesu ni hekima na adabu. Ukiwa na hekima na adabu, maana yake una Yesu. Sikwambii hekima ya dunia hii, Hekima hii itakusukuma kuwa sadaka. Wewe utakuwa sadaka. Mapato yako yote mwisho wa mwezi, usipange mapato ya mwisho wa mwezi kwa ajili yako. Usipange faida ya kwenye biashara yako. Usipange kupokea mapato ya biashara yako kwa ajili yako. Fanya kwa ajili ya wengine. Malaika alipokuja kwa Kornelio akamwambia, sadaka zako na msala zako zimekuwa ukumbusho. Sadaka zangu nazitoa wapi? Nawapa watu. Amefanya kwa ajili ya wengine. Dorcas alipokufa, angalia taarifa zilivyokuja kwa wale wajane. Wakasema huyu mtu hatakiwi kufa, alitushonea nguo. Nuru si kwa ajili ya nuru yenyewe. Mwanga hauwi kwa ajili ya taa. Mwanga ni kwa ajili ya watu waliomo ndani ya nyumba. Waliomo ndani ya nyumba si mwanga, bali mwanga ni wewe. Wale unaowamulikia ndio wanaofaidika na wewe. Kwa hiyo uwe faida kwa ajili ya wengine. Rindarabasantarabokosi rinamose yekesi ndarabasandarabasi. Msalaba wa Yesu unakutaka ufanye nini? Unakutaka nini msalaba? Msalaba unakutaka uwe agano la sadaka, ulijue agano la sadaka. Kipengele A kinaonyesha akili. Akili ni hekima. Sulemani aliamua kwa ajili ya wengine. Unasema mwalimu, hili haya mambo ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha twende kidogo. Ile kitabu cha Mwanzo 41:33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Huo ndio ulikuwa ushauri wa Yusufu kwa Farao. Maana yake Farao ajitafutie mtu aliyeokoka. Sasa nimekwambia kuokoka ni lugha ngumu sana ambayo nitaifundisha huko mbele. Kuokoka ni kuwa na akili, kuwa na hekima. Unasema mwalimu, naongea nini? Wakati kwenye ile Mathayo sura ya 15, wakati Yesu anaongea habari ya kula kitu najisi, aliongea nini? Acha nitoke mithali hapa. Angalia Mathayo sura ya 15, maandiko yanasema nini? Ule mstari wa 7. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao na mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Angalia maagizo ya wanadamu. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfano, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hilo walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Wacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. 15. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa na ninyi mngali hamna akili? Maana yake bado hamjaokoka, kwa sababu wale Mafarisayo walikuwa ni wasomi, walikuwa ni watu wenye PhD, watu waliojaa philosophy, watu wanaojua mahesabu. Maana yake wana akili za kidunia hii, lakini hawana akili, maana yake kuokoka, hawana hekima. Yesu akamwambia, kwani ninyi, anawaambia wanafunzi wake. Petro akauliza swali la kitoto, akatwambia tueleze huo mfano. Akasema na ninyi bado hamna akili. Maana yake ukikaa na Yesu lazima uwe na akili. Sasa wewe una akili kwamba kimwingiacho mtu kinywani hakimtii unajisi, bali chaingia kinywani chaenda tumboni kisha chooni. Lakini leo utasikia manabii wanasema, oh, usile chakula fulani, usile chakula hiki, usile chakula hiki kitakutia unajisi. Maana yake hana akili, ameokoka. Eti ananena kwa lugha, ni nabii wa Bwana, hana akili kwamba ukila kitu. Na Paulo akasema kuleni bila kuuliza uliza, kuleni tu vyote. Hakimtii mtu unajisi kula bila kunawa mikono, hakimtii mtu unajisi, bali kimtokacho moyoni. Ndio Yesu akaeleza. Lakini fundisho langu ni akili. Bado na ninyi hamna akili. Kumbuka wale wanawali watano, kilichowaingiza kwenye karamu ya mwana kondoo ni akili, busara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichowaingiza ni akili. Okay.
Hiki ni kipengele A kwenye chapter 1 ya volume 11, kinazungumzia akili. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende mbele kidogo. Angalia kitabu cha Mwanzo 41:39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Inawezekanaje mtu anaokoka anakosa akili? Mimi nahangaika sana na vijana wa leo wanaojiita wameokoka, wa baba wa leo, wa mama wa leo, wanaosema wameokoka alafu akili hawana. Kuokoka kwako kunakusaidia nini? Kwa nini unakuwa mpumbavu? Kwa sababu yule jamaa katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 12, yule jamaa aliyejiwekea mali akasema, oh, jiwe nimejiwekea nafsi yangu, kaa ule ushibe unywe. Mashamba lake ile mtu limenona, hana mahali pa kuweka mazao yake. Akasema nitavunja ghala zangu, kisha nitaweka humo, nitajenga ghala zingine kubwa zaidi, na humo nitajiwekea hazina zangu. Huyo mtu alitafsiriwa kuwa ni mpumbavu. Maandiko yanasema Mungu akamwambia huyu tajiri usiku, mpumbavu wewe, maana yake huna akili. Kwa sababu kinyume cha mwenye akili ni mpumbavu, kinyume cha mpumbavu maana yake akili. Kwenye hii Luka sura ya 12 maandiko yanasema Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu anaitaka roho yako. Na Yesu akafafanua akasemaje? Angalia Luka sura ya 12 ule mstari wa 15 kukenda mpaka mstari wa 21. Maandiko yanasema akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mazao yangu. Kama wewe unavyojiambia leo, kampuni yangu imekuwa sana na biashara zangu zimefanikiwa, mashamba yangu yamefanikiwa sana, naangalia, natafuta masoko kwenye mtandao, niweze kuuza wapi, nijenge mashule, nijenge majengo makubwa, mahoteli makubwa, watoto wangu wasipate taabu, niwe na maisha mengi mazuri. Kumbe hujui kwamba kabla ya Krismasi unakufa. Na wengine mko hapa mnanisikia, Desemba 31 mtakufa, hamtauona mwaka ujao, hamtauona. Na hizo mali mlizonazo zitakuwa za nani? Haujui kwamba hilo basi utakalopanda kesho unaenda kufa. Haujui kwamba gari lako litachomoka tairi na utaenda kufa. Na umetoka baa kunywa pombe na kuidhihaki Injili. Haujui hilo. Haujui kwamba hayo mapato ungejitajirisha kwa Bwana, ukampa Bwana kwa ajili ya Injili, ili tupate kuihubiri Injili kwa ajili ya wengine, ili wengine waokolewe. Kumbuka nimekwambia wokovu si kwa ajili yako, wokovu ni kwa ajili ya wengine. Wale watakaookolewa, wale tutakaookolewa na kurithi uzima wa milele ni wale tutakaofanya mambo kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yetu. Yeyote atakayefanya jambo kwa ajili yake ni mchoyo. Mbingu haitakuwa ya kwako. Fanya kila kitu kwa ajili ya wengine. Unapoamka asubuhi, unapanga ratiba zako, panga kwa ajili ya wengine. Angalia utawatendea mema watu wangapi siku ya leo. Lazima kila siku uangalie unawekeza nini kwa Bwana. Acha kujiwekea tumboni. Tumbo halina fadhili. Baada ya tumboni chakula ni chooni. Na mavazi ya nini? Na majengo makubwa ya nini? Fanya kwa ajili ya wengine. Chukua watoto ambao sio ndugu zako wasomeshe. Tenda mema kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge zingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vingi nilivyojiwekea akiba kwa miaka hii mingi. Okay, angalia ule mstari wa 18, acha nirudie 18. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, halafu nijenge zingine kubwa zaidi yangu yote na vitu vyangu. 19. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, maanake Mungu, kumbuka, ndiye Mungu mtoaji, Mungu ndiye mtoa sadaka kwenye agano la sadaka. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kwa hiyo na kuonyesha kipengele A ni akili. Akili ni hekima. Hekima ni kufanya kwa ajili ya wengine, usijiwekee akiba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunarudi pale tulipokuwa. Nimalizie, nifunge ukurasa. Tutaendelea kipengele B siku ya kesho kwenye chapter 1. Kipengele B siku ya kesho. Msingi wetu uko hapo. Maandiko yanasema Mathayo sura ya 6 mstari wa 19, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo. Hebu nionyeshe wakina Sulemani wako wapi? Wakina Samueli wako wapi leo? Wakina Daudi wako wapi? Wako wapi? Wale marais waliotikisa dunia, wafalme waliotikisa dunia wako wapi? Hawapo. Hawapo. Kuokoka ni kuwa na akili. Kama unasema umeokoka na huna hekima, huna akili, maana yake hujaokoka. Kuokoka hakutafsiriwa kwa maombi. Kuokoka kunatafsiriwa unapoingia kwenye nguvu ya mabadiliko, kwenye agano la sadaka. Agano la sadaka ndio linakuingiza kwenye kuitwa sasa leo wokovu umefika nyumbani humu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiandaa na kongamano la maombi ya kilio cha kumlingana Mungu. Tunajiandaa na kongamano la maombi ya toba ya kilio cha kumlingana Mungu Desemba 31. Ni mwaka huu na mwezi huu wa 12 pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Maombi ya kumlingana Mungu yatafanyika uwanja wa Uhuru mkoa wa Dar es Salaam, na mikoa mingine pia kutakuwa na ibada za maombi ya mkesha yakifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapenda kuagiza watu wote mlioko Tanzania na mlioko nje ya Tanzania ambao mnahitaji kuingia katika nguvu ya mabadiliko, na tukamlingane Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania na Afrika yetu na watu wote walioko ulimwenguni. Hatuwezi kuomba kwa ajili ya Tanzania peke yake, tunaomba na kwa ajili ya Afrika. Tunamlingana Mungu na kwa ajili ya watu wote walioko duniani. Wanapoangamia ndugu zetu, si kwamba tunataka waangamie. Maana Bwana aliamuru watu walie kilio cha kumlingana yeye, ili waweze kufikia toba, ili taifa lipate kupona na nchi zinazozunguka Afrika na maeneo mengine, watu wasiangamizwe na ghadhabu inayokuja. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya wengine, watu wajitokeze kulia, tujitokeze kwenda tarehe 31 Disemba kwenda kumlingana Mungu, kulia toba kwa pamoja, kilio kifike mbinguni, ili Mungu azuie ghadhabu yake. Waliokuwa wamelala usiku wakati maji yanakuja na mafuriko yanakuja na mawe yanatoka mlimani na tope linatoka mlimani, si kwamba walijua litakuja watakufa usiku huo. Hawakujua watakufa, wala hawakujua kwamba watakuwa wahanga, wala hakuna aliyejaza fomu kwamba anakwenda kupotea leo. Wangelijua watapotea, wasingelala kwenye hizo nyumba. Utajuaje kama usiku wa leo itakuwa ni zamu yako? Kwa nini usijitokeze tukalie kilio cha kumlingana Bwana? Desemba 31 mwezi wa 12 huu tulio nao, tumebakiza wiki moja tu, ni Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 31 mwezi huu wa 12, kuanzia saa 12 jioni tutakesha uwanja wa Uhuru tukimlilia Bwana, tukimlingana Bwana. Na wale ambao bado hamjatoa sadaka ya kuipokea nguvu ya mabadiliko, sikiliza, tuko kwenye agano la sadaka. Hauwezi kuingia kwenye mabadiliko, kwenye msimu mpya, na ukashindana na yule mnyama na mpinga Kristo na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwenye kizazi kibaya kisichoamini, kizazi cha nyoka, kama usipojua kwenda na sadaka mbele za Bwana kwenye mabadiliko haya. Maana ni agano la sadaka na Mungu ndiye mtoa sadaka. Kumbuka, agano ni mkataba, ni mkataba.
Sikwambii kwa ajili ya wale waombaji tu, kwa watu wote wakao duniani. Yeyote anayesikia injili hii, na wewe ambaye umesikia, rusha linki kwa mwingine, rusha linki kwa magrupu mbalimbali ya WhatsApp, rushia watu ili kila mmoja apate kuipokea injili na kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ingia ndani, ingia ndani kama Zakayo, ingia ndani kama yule mwanamke kahaba, ingia ndani kama Ibrahimu, ingia ndani kama Kornelio, ingia ndani kama Paulo. Akasema, nimepata hasara, vitu vyote nimevihesabu kuwa kama mavi, mambo yote kama mavi, ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka, tunahitaji kugharamia baadhi ya maandalizi. Sadaka yako ni muhimu sana. Usiache kuachilia sadaka yako kwa ajili ya maandalizi ya maombi ya kilio cha kumlingana Bwana cha Desemba 31, na usiache kuingia katika agano la sadaka kwa sadaka ambayo hujawahi kuitoa tangu umekuwepo duniani. Ni sadaka ya kipekee ambayo ukiitoa hiyo utakumbukwa mbinguni maisha yako yote. Mpe Bwana. Na ikiwa utapenda kuitoa sadaka yako kwenye madhabahu hii na kusapoti injili hii kwa mali yako, chombo cha sadaka ni namba zetu za simu zinapita kwenye skrini yako. CRDB Benki, NMB pamoja na Tigo Pesa na M-Pesa na Airtel Money. Hiyo weka sadaka yako mahali hapo, inakwenda kufanya kwa ajili ya wengine. Si madhabahu nyingi zinaweza kufanya kwa ajili ya wengine. Madhabahu ya injili hii ya uamsho wa kanisa na mabadiliko na matengenezo ya kiroho katika msimu mpya. Sikiliza, madhabahu hii inabeba maudhui ya moyo wako kupitia sadaka yako, kwa sababu sadaka yako inakwenda kuhubiri injili pamoja na mimi kwa ajili ya wengine. Wanapookolewa wengine, maana yake umewahubiri wewe. Watakaposikia injili hii, wokovu wako unatafsiriwa kwamba umeokoka kwa ajili ya wengine. Wewe ni nuru, si kwa ajili yako. Ni nuru ili wamulikie wengine. Watu hawashi taa ili kuweka chini ya kiango, yani chini ya uvungu wa kitanda. Wanaweka juu ya dari ili umulike, watu wote watembee ndani ya nuru. Uwepo wako sio wa sana. Ishi kwa ajili ya wengine, fanya kazi kwa ajili ya wengine, jenga nyumba kwa ajili ya wengine, uwe na magari kwa ajili ya wengine, si kwa ajili yako. Kila mtu na atende kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuacha. Jina lako halitafutwa kwenye kitabu cha uzima, halitafutwa, halitafutwa. Kornelio, malaika alishuka. Yule mwanamke wa Sarepta alikuwa na akili, maana alisikia maneno ya Mungu, akasema nimejibakizia hiki kidogo, nile nikafe na mwanangu. Elia akamwambia, ukila mwenyewe utakuwa mpumbavu, usile mwenyewe, nifanyie mimi. Ifanyie madhabahu iliyobeba injili ya mabadiliko, itendee mema. Tendea mema madhabahu hii ya injili ya uamsho. Sikwambii mbao, nakwambia injili na dhamana ya mtu aliyebeba injili hiyo. Yule mwanamke angelikuwa ni mpumbavu kama asingelijua ya kwamba njaa inakwenda miaka 3 na miezi 6 na anahitaji kuvuka kwenye kipindi cha msimu huo wa njaa. Unamhitaji Eliya kwenye msimu wa mabadiliko. Unamhitaji Mwalimu Tengwa na injili aliyobeba na kitabu alichonyweshwa, alichopewa moyoni, ili uisikie injili ya mabadiliko, upate msaada wa kiroho. Itendee madhabahu ya injili ya uamsho kwanza. Tendea mema madhabahu hiyo, ndipo utakuwa na akili. Mpe Mungu sadaka ambayo hujawahi kuitoa mahali popote. Yule mwanamke akamwambia Eliya, unasema kweli? Akamwambia, hilo pipa halitaisha la unga, na hayo mafuta kwenye chupa hayatakoma, hayataisha. Wewe nifanyie mimi uone. Hebu ijaribu madhabahu ya injili ya uamsho uone kama utapungukiwa, maana utakuwa umefanya kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu na injili yangu si kwa ajili yangu mwenyewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Yule mwanamke wa Sarepta alipompa Elisha akala, angalia, busara ikatafsiriwa kwamba ana akili. Yesu akamtaja. Eliya hakutumwa Kwenye ile Luka sura 4 Yesu akamtaja yule mwanamke akasema, Eliya hakutumwa ila kwa mwanamke mmoja mjane wa Sarepta aliyemlisha Eliya. Pipa la ngano halikuisha, lile pipa halikuisha. Ilikuwa ni unga kidogo, robo ya chapati moja na mafuta kidogo. Mpe Bwana hicho cha kwako ulicho nacho ni cha thamani sana. Nenda benki, fanya transfer ya sadaka, uone kama Mungu atakuacha. Kumbuka tuko kwenye volume 11 inazungumzia agano la sadaka, na kipengele A nimekuonyesha akili na hekima. Yesu ni nani na Yesu ni nini? Sulemani aliomba Yesu aingie moyoni. Nipe mtumishi wako roho ya hekima na adabu na akili. Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu, wanaposema wapumbavu maana yake walokole. Walokole ni wapumbavu sana, wanapupa sana, wanapupa sana, papara nyingi, pupa, hawana akili. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mlokole, okoka kwa jina la Yesu. Usiwe mlokole, okoka. Kuokoka ni kuacha vyote na kupokea nguvu ya mabadiliko, kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Sikwambii usiwe na mali, maana yake tumia akili, usijilimbikizie mali, mpe Bwana kwa ajili ya ufalme. Hautapungukiwa kama Bwana aishivyo. Mungu awabariki. Acha nitamke neno kwa ajili yako. Na kushukuru Bwana Mungu wa mbingu na nchi kwa saa hii na wakati huu. Injili hii nimeiachilia ulimwenguni kote. Kuna watu injili hii inakwenda kama moto, wengine inakwenda kama mishale, wengine inakwenda kama maji. Hili neno linakwenda kama maji. Wanajazwa maji, wanajazwa mito ya maji, wanajazwa uwezo, wanajazwa nguvu ya mabadiliko, wanageuzwa nia zao, wanatolewa kuzimu, wanapokea roho wa Bwana, wanapokea moto wa Bwana, wanapokea roho wa Bwana, wanapokea nguvu ya uamsho, wanapokea mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Pindua mioyo yao, geuza nia zao, zisiinamie dunia hii na mambo yaliyomo, wasiinamie mali na vitu vilivyomo viovu, wajiwekeze na mbinguni, nondo na kutu visipofika. Rinda rabaseke ya namolengare. Badilisha mioyo ya vijana, badilisha mioyo ya wamama, e Bwana, badilisha mioyo ya watoto, badilisha mioyo ya wazee, leta mabadiliko kwa watumishi wako, waombaji, wanabii na mitume. Okoa watu wako katika jina la Yesu, e Bwana. Hili neno liende kama moto na kama nyundo ikiponda na kuvunja vipande vipande. Neno lako liende kama maji yafurikayo, yakawafurike mahali pao pasionekane, wasiishi tena kwa nafsi zao, waishi kwa ajili ya wengine, katika jina la Yesu. Hili ni agano, mwenye kulianzisha Masihi atakataliwa mbali, hatakuwa hana kitu, naye atafanya agano thabiti na watu wake kwa muda wa wiki, kwa juma moja. Ee Bwana, nenda na hili neno kwa watu wote walioko ulimwenguni. Nenda na wamama, na hili neno liende kwa wamama, liende kwa wababa, liende kwa vijana, liende kwa mabinti. Mabadiliko yatokee kwenye nyumba za ibada za makusanyiko yao. Ee Bwana, tenda neno jipya na sasa ukalete wokovu wa milele kupitia hili neno katika jina la Yesu. Neno la Bwana halitamrudia Bwana bure, litatenda mapenzi yake katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Shalom.